Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, za kwako?
Salama bwana, habari zinaendaje?
Safi. Habari ya wapi Morogoro?
Morogoro bwana, nzuri bwana, naambia.
Safi. Hivi kasida yako hii mpya inaitwa Jicho la nini?
Jicho la Huzuni.
Jicho la Huzuni. Okay. Jicho la Huzuni ulikuwa umekusudia nini hasa wakati unaiandaa?
Wakati naandaa, yani kusudio langu zaidi ilikuwa ni nakusudia rafiki, maana watu unajua tunakuwa tuna marafiki, kuna mtu anakuwa na rafiki yake, ama kama si rafiki pengine labda mtu anakuwa na mumewe ama anakuwa na mkewe, yani kwamba ni mtu ambaye umezoeana naye, yani yale mazoea kiasi ambacho kumkosa inakupa tabu kidogo katika nafsi yako.
Okay. Kumkosa ukiwa unakusudia kwamba akiwa mtu anakufa au
Sasa nakusudia kwamba yani
maana sakrati mauti, mtu kama yuko kwenye sakrati mauti ndicho ambacho ulikuwa umekusudia au?
yes, yani mtu katika sakaratul mauti, alafu mimi niko nakaa namwangalia rafiki yangu anavyo, yani ana viashiria vya kuondoka, alafu namna tulivyokuwa tumezoeana, na maana akiondoka mimi nakuwa katika hali gani, sababu ni rafiki yangu sana, yani muda na wakati wowote tunasaidiana kwa hili na lile, alafu pia ndio naondoka namuona vile, kwa nafsi inakuwa inaniuma zaidi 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 katika hilo.
Okay. Hivi kazi yako unajua ina dakika ngapi?
Dakika 5.
Ina dakika 5 na sekunde 1, si ndio?
Ndio.
Wewe lengo hasa la uimbaji wa kazi zako hasa hizi za kaswida huwa ni kwa ajili ya biashara, kutoa tu ujumbe, kuburudisha, kuelimisha, au kusudio huwa ni nini hasa? Yaani kwa nini unafanya kazi ya sanaa ya uimbaji?
Sanaa ya uimbaji lengo zaidi ni kuelimisha na kuburudisha, lakini ndani yake yaani swala la biashara ama swala la kipato kupitia kasida nimeliweka nyuma sana, lakini mbele kuelimisha na kuburudisha ndani yake, yaani kwamba mtu aelimike huku akiburudika.
Sawa. Walengwa wako wakuu ni watu ambao unaenda kuperform live performance au watu ambao pia hata wako mbali wanaweza kupata burudani kupitia mitandao ya kijamii?
Kwa sababu lengo langu ni kuelimisha, huwa na kusudio langu zaidi ni popote ambapo pia kwenye majukwaa ya sherehe za dini nipeleke ujumbe kupitia mazingira yale. Kwa najaribu kusambaza ujumbe katika nyanja tofauti tofauti, katika upande wa mitandao ya kijamii, lakini pia katika nini hawa ambao wana CD pia pige waingizie watu, lakini ziada ya hapo pia hata zile performance pia napoalikwa sehemu basi nakuwa napeleka ujumbe kupitia, inategemea.
Abdulhamidi, mimi ninavyofahamu soko la uimbaji, unajua kuimba ni kuimba, ila tofauti ni kwamba huyu anapita kwenye mahadhi gani au amelenga hasa nini. Kwa sababu unapozungumzia mtu wa Bongo Flava unakuwa unajua kabisa huyu anaimba nini. Unapozungumzia mtu ambaye anaimba kwaya unajua kabisa ujumbe wake hasa unakuwa umelenga upande gani. Unapozungumzia kaswida pia inakuwa unajua kabisa mtu kalenga aina gani ya watu ambao anawafikishia ujumbe huo, si ndio? Lakini pia sasa hivi soko la sanaa ya uimbaji, tunapozungumzia soko la kimataifa au uimbaji wa kimataifa au uimbaji wa mtu ambaye amekwenda shule, anajua mziki, wanasema kwamba mziki hautakiwi kuzidi dakika 3. Yaani ikizidi sana labda dakika 3 na sekunde 30, yani sana sana ni dakika 4, yani hiyo ni mziki mrefu sana.
Ndio.
Lakini wewe unakwenda mpaka dakika 5. Na hiyo pia wanasema kwa sababu uwezekano wa mtu kukaa kwenye mitandao ya kijamii kusikiliza kazi ambayo inachukua muda mrefu
Ndio.
inamkosesha pia hamu ya kuirudia mara kwa mara, kulingana pia na uchumi wetu jinsi ulivyo. Lakini international unapofanya kazi za unataka kufikisha ujumbe, lakini unataka kufanya kazi yako kimataifa, manake unatakiwa pia kuzingatia sana muda. Kazi ya sanaa ya uimbaji haitakiwi kuzidi dakika 3.
Wewe unakwenda mpaka dakika 5, manake haupo kwa ajili ya kuangalia hili jambo, unafanya tu kwa sababu mashairi bado yamekujaa mdomoni, unatamani kuyatamka, au kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi huwa naamini kitu kikiwa kizuri huwa kinasikilizwa hata ikiwa zaidi ya dakika 5. Kwa sababu unazungumza hivyo nikiwa na maana kwamba fikiria katika upande wa mawaidha ama ujumbe, kuna watu wanatoa mawaidha ya dakika 35 kuingia mitandaoni na watu wanaangalia mpaka mwisho na wanafanyika katika hilo.
Sawa. Sawa.
Isipokuwa unapotaka kuwakamata watu lazima uanzishe na kitu ambacho ni kifupi zaidi ili waone utamu wake, alafu kisha baada hapo unakuwa unarefushe kila dakika sekunde moja ama sekunde mbili ama dakika moja, dakika mbili kila siku, anazidi zaidi kujua kwamba kumbe yuko sawa.
Okay.
Lakini kama unaanza alafu ukaanza kwa dakika nyingi, watu itakuwa ngumu kusikiliza kwa sababu hawajajua matamu yako.
Okay.
Lakini kwa sababu ulishawatengeneza watu, kama ambavyo mimi nilishawatengeneza watu, walishajua kwamba kazi yangu pia kwa wao inakuwa ni nzuri, hata kama nikiwaletea dakika kadhaa. Kwa mfano, Chozi la Jicho la Huzuni, Jicho la Huzuni, kasida ambayo mimi napata sana napata maoni ya watu sana, wananiambia kwamba kwa nini ni fupi,
Okay. Kwa maana yake hizo dakika 5 na sekunde 1 bado inaonekana ni fupi.
kwa nini ni fupi? Waona inaonekana ni fupi. Basi akiniambia mimi
Lakini tuchukulie mfano
ndio.
mwimbaji wa kimataifa mathalan Maher Zain.
Ndio.
Maher Zain ni mtu ambaye sasa hivi tunapozungumzia upande wa kaswida, basi ni mtu ambaye anaimba kimataifa, lakini na ametengeneza jina duniani, ila hajawahi kufikiria kutunga kitu cha zaidi ya hizo dakika nilizozisema, kwa sababu tu tayari watu walishajua yeye anaimba nini na ana jina kwa kiwango gani. Sasa wewe kujulikana Morogoro na Dodoma, labda na kidogo Tanga, ukavuka boda mpaka Kenya na rafiki yako mmoja kutoka Uganda, tayari umeshavuka kimataifa na unaimba the way unapotaka wewe, hata kama ukienda dakika 20.
Swala la kuvuka hata ikiwa ni mikoa miwili ni kuvuka tu ndugu yangu, kwa sababu mtu lazima kwanza ajikubali kwanza mwenyewe, umeona, ajikubali kwamba ikiwa ikifikia wakati jamii, tutolee mfano kwa mfano kama hata wewe unanipigia kuniuliza hiyo, bi maana usingenijua isipokuwa kutokana na ukiangalia haupo katika mkoa wangu, umeona.
Okay.
Kwa hiyo maana mpaka unapoteza dakika zako kufanya nini, maana unamhoji mtu ambaye wewe unamappreciate zaidi, unajua kwamba huyu kweli ana kitu, umeona.
Mara nyingi mimi napozungumza jambo sizungumzi kwa sababu nalijua, ila huwa nazungumza kwa sababu natamani kujua.
Ndio. Yes, umeona.
Kwa wakati nakuuliza, nafanya comparison au na compare na waimbaji wengine, lakini narudi kwenye ile misingi ya sanaa ya uimbaji kwamba inataka nini, halafu narudi kwako kwa sababu wewe ndiyo mwalimu.
Ndio. Ndio.
Nauliza, mbona huku nimeona hivi, kwa nini wewe unafanya hivi? Kwa hiyo nao maana yake utanipa majibu kulingana na kile ambacho wewe unakiamini katika upande wa sanaa.
Sasa tatizo tulilonalo sisi ni kule kufananisha na kufanana na kutaka tufanane, ndio tatizo.
Okay.
Yaani kwa nini isionekane kwamba kwa nini nisitengeneze mfumo wa watu kusema kwa nini usiwe kama Fanani naye ambaye anatumia dakika 5 ama dakika 6. Yaani hata zaidi iko hivyo. Yaani huwezi ndio.
Abdulhamidi, naomba labda nisikie kidogo. Mimi nimesema hivyo kwa sababu moja, tunaangalia soko la dunia linavyoenda, lakini pia tunaangalia uchumi wetu hali halisi jinsi ilivyo.
Mimi ndio.
Nafikiri unaelewa kabisa sasa hivi jinsi bando linavyoliwa. Mtu kukaa ili kupata ujumbe kamili wa kaswida yako, manake anapaswa kukaa kwenye mtandao akiwa amewasha data kwa zaidi ya dakika 5 na sekunde 1. Sawa? Sijui unanielewa? Ni kweli una nia njema ya kuelimisha, una nia njema ya kufikisha ujumbe, lakini je, kwa hali ya Watanzania ilivyo, kuna mtu ana uwezo wa kukaa dakika 5 na sekunde 1 kufuatilia kujua mpaka tamati ya kazi ya Abdulhamidfanan nini alichokuwa amekikusudia?
Kuelewa vizuri.
Kwa nini asifupishe kitu kizuri, kifupi, kitamu? Watu wanasema fupi tamu, au wanasemaje?
Mimi ni kweli au nazungumza ni kweli, lakini pengine mimi niko tofauti na wao. Na mimi utofauti wangu hata kama utaonekana huko tofauti, lakini ndio wenyewe wa kwangu mimi. Kitu cha kwanza kiko hivi.
Okay.
Yaani ni sawa, mimi sipendi niweke tamasha katika siku zaidi. Sina naelewa.
Naam.
Mtu anaweza kusema kwa nini watu wanaambia kwa nini uweke tamasha siku ya Idi, siku ya Idi, siku ya Idi, wala sitaki. Nataka niweke siku ambayo sio siku za matukio, niweke tamasha.
Okay.
Mtu ambaye Mtu ambaye kweli ni mtu ambaye ni mkeketo na kitu kile, hata iwe wapi ataenda tu kufanya hivyo. Yaani sawa mtu uchukue studio useme kwamba kwa nini umeweka kichochoroni huku? Hapana, mtu mwenye uhitaji atafuata tu kichochoroni bila kuangalia nini. Kwa hiyo mtu ambaye yeye anapenda kazi zangu, hata ziwe dakika 60 shekhe, ataangalia wewe uchumi unazungumza wewe, lakini kuna watu ambao pia yeye hawaangalii. Wao wanachoangalia kwamba aweke angalie kazi ya mtu ambaye anampenda. Leo hii awe tolee mfano katika upande wa pili, labda Diamond ameweka kitu hata cha dakika 50 shekhe, watu wakaenda watakiangalia mpaka mwisho na hawalalamiki kwa chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu amewajaa katika nafsi yao zaidi katika hiyo. Kwa hivyo tusitaki kufanana na mtu fulani kwa sababu yupo juu zaidi, kwamba kwa nini tusiige kama yeye? Hapana, tengeneza maisha, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Sijui yeye ametengeneza dakika 3 akiwa na maana gani?
Sasa.
Yeye ana maana yake, ana nia yake, ana malengo yake. Nami pia na maana yangu na nia yangu na malengo yangu. Sasa pengine malengo yangu mimi hayakutaki wewe ambao pia wewe sio mzalendo na mimi, kwa sababu nikikuwekea hata dakika 2 shehe, wewe kama hutaki kuangalia kazi yangu huangalii tu, umeona? Lakini leo hii kuna watu wanataka mawaidha ya mashekhe ambao ndio sisi wanawapenda zaidi, ni zaidi ya dakika hizo unazozungumza wewe.
Okay.
Mtu yuko tayari aiangalie ile na aidownload pia wewe na angalia angalia, zaidi kwa hiyo. Kwa hivyo mimi binafsi nisema hayo unayozungumza wewe ni kweli na yako sahihi kabisa, na hao watu ambao wanazungumza mimi kweli nishafanya uchunguzi zaidi, kaona kwa dakika zao ziko hivyo. Lakini pamoja na yote hayo mimi sitaki nifananie, yaani hata mimi nitoke hivi, halafu yule ambaye atakaona si sahihi basi, yaani huwezi kumlazimisha mtu, isipokuwa mimi ni speech tuna hapa. Kwa hiyo yule mimi nitafutana na mtu ambaye kweli atakuwa sambamba na mimi, lakini lengo mimi ni kuandaa kitu ambacho kitakuwa ni cha kuelimisha na kuburudisha ndani yake, hasa zaidi iko hivyo hali.
Bwana nikushukuru sana. Lakini hivi hiyo kazi umeimba katika mahadhi gani?
Yaani maadhi gani
Kurdi, Bayati, sijui nini, yani si mna mapito yenu nyinyi. Hiyo tunaiweka katika mahadhi gani?
Yaani wanasema wenyewe wanasema nagma.
Nagma. Okay, na umefanyia katika studio gani?
Studio niliyotumia mimi ni studio ya Sky Records.
Ya nyumbani kabisa hiyo.
Sky Records, Sky
Ile ile ya ugomvi ule na ndugu yetu.
Sky Records. Kwa hiyo tumetumia nagma ya Bayati katika studio ambayo inaitwa Sky Records, iko hapa kwa Morogoro.
Bwana nikushukuru sana, nisalimie sana Morogoro.
Shukrani sana.
Haya, asante.